Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Maswali na majibu na Anti Betty.
Habari za Jumapili, mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha Anti Betty. Kwa kawaida tumezoea kumsoma Anti Betty katika gazeti la Mwananchi kila siku ya Jumapili akijibu maswali yenu. Lakini sasa tutakuwa naye Anti Betty katika kipindi hiki hapa MCL Digital akijibu maswali ya wasomaji moja kwa moja. Karibu sana Anti Betty.
Asante.
Mwingine huyu anakulalamikia, anasema mume wake anawapigia rafiki zake kumkashifu. Yaani anasema akigombana na mume, mume anachukua simu anawapigia marafiki anamkashifu. Naona na wewe hapa ukawa umemshauri na kumlaumu vile vile kwamba inakuwaje mpaka mume anawapigia marafiki na ukampa ushauri hapa. Sasa hebu mwambie msomaji ambaye kutazama sasa.
Kwa faida ya wengine na yeye ambaye ameuliza swali na wengine, marafiki na ndoa vitu viwili tofauti. Namlaumu kwanza huyu ambaye alikuwa anakashifiwa. Kwanza anatakiwa alikatae hilo swala. Kama anashindwa yeye mwenyewe mpaka amelalamika hivi, nilichogundua katika meseji yake ya msingi ni kwamba kashamshinda huyo mume wake kumzuia. Lakini kosa pia amelifanya yeye mwenyewe. Mwanaume hapaswi kuwa na namba za marafiki zako. Kuna rafiki mmoja ule wa shida na raha ambaye mmeshibana, wakati mwingine anakuwa kama ndugu, anaweza akawa naye mmoja wawili, lakini wanasema anawapigia marafiki zangu kunikashifu, ina maana amechukua marafiki zake amewaingiza kwenye ndoa yake.
Ndugu kabisa kwenye ndoa
Ndio maana mume wake anapata nafasi ya kuwapigia marafiki zake kumkashifu. Mimi ningekuwa ni yeye, kwanza kesi ya msingi ingekuwa kwa nini ulimpigia simu rafiki yangu? Yaani hiyo ndio ingekuwa kesi ya msingi. Mimi si ndo mkeo? Si niambie mimi mwenyewe unampigia simu rafiki yangu ya nini? Lakini yeye kwa kuwa kawachukua marafiki kawaingiza kwenye ndoa, ndio maana mwanaume anapata nafasi ya kuchukua simu kuwapigia kumkashifu yeye.
kawa
Kwa hiyo kwanza wanawake pia watambue ndoa ina thamani sana. Yaani ndoa ukichanganya na kitu chochote iko kama maziwa. Ukichanganya na kitu kingine tu yanachachuka.
church.
Kwa hiyo ni sawa na ndoa. Pamoja na kwamba haina formula, lakini ina taratibu zake lazima uzifuate. Miongoni mwa hizo taratibu ni kuhakikisha ndoa inabaki kama ndoa, marafiki wanabaki kama marafiki. Ukichukua mambo, na washangaza watu wengine hata anachukua mambo ya labda ameenda mpirani amefungwa anakuja kuleta kisirani kwa mkeo. Tayari umeichachua ndoa. Kwa hiyo ndoa ibaki kama ndoa, marafiki wabaki kama marafiki. Kesi ya msingi, kwa nini anawapigia simu rafiki zake? Sababu inajulikana, yeye ndo kawapa hizo namba, kwa sababu yeye hakwenda kuzichukua zile namba, ina maana yeye ndo alileta zile namba mpaka yeye mwanaume wake akawa nazo. Kwa hiyo kwanza akemee kwa kuhakikisha mumeo anajua kile kitendo hakipendi, ikiwezekana hata kwa kikao. Lakini pili, awatoe rafiki zake kwenye familia yake kwa kuhakikisha mume wake hana mawasiliano moja kwa moja na rafiki zake. Kwa nini?
Asante shangazi. Kuna huyu mwingine anasema hataki kutoka na mimi. Je, ananipenda? Nimemuoa huu mwaka wa 4, nampenda nahisi ananipenda. Ila anapata mashaka anapotaka kutoka, hataki tuongozane. Ananiambia nitangulie, atajiunga na mimi baadaye. Shangazi, naona hapo umemjibu kama amekubali muoe na mnaishi hadi sasa, bila shaka anakupenda. Unachotakiwa kufanya ni kujichunguza kama uliwahi kufanya kitu ikiwamo kuwa na uhusiano na mume wake akafahamu. Unadhani ni nini kinasababisha kinatokea katika hao wanandoa? Wameoana, wanapendana, lakini inapotokea kuna mtoko, bibi anaambia nitakukuta wewe tangulia.
Wapo, ndio maana nikamwambia kwanza mwanaume ambaye amenitumia message, nikamwambia kwanza angalie yeye, inawezekana kuna kitu alifanya ambacho kinamfanya mwanamke asiwe huru kuongozana naye. Kesi za namna hii zimekuwa nyingi na message napata nyingi za hivi kwamba mwanamke alishaona message labda mumewe ana uhusiano kazini. Message kabisa ambayo ina uhakika, lakini kwa sababu wanapendana, wana watoto wakasameheana. Lakini mwanamke kile kitu anacho. Sasa inatokea amemsamehe mume wake, lakini aibu ya nje bado anayo. Inatokea kuna sherehe kazini kwa mumewe, hawezi kwenda. Kwa sababu siku hizi kuna mitandao, mtu akipata namba ataitrace, atamuona yule mwanamke kwenye picha, kwenye mtandao atamjua.
Atamjua.
Inawezekana atamuona yule ni Kuliko yeye. Kwa mtazamo tu, unajua mtu akikuchukua kitu unachonyang'anywa ndo kinakuwa kitamu kuliko kile ulichokuwa nacho. Anaamini yule ni mkali kuliko yeye, ndio maana mume wake alienda kule. Anakuwa na mawazo tofauti, kwa hiyo anaona kuongozana naye ni kujidhalilisha. Lakini bado ni mumewe anampenda kwa sababu labda baba wa watoto wake, kwa sababu wanawake wengi pia watoto wanafanya warudi nyumbani. Lakini kingine labda alikuwa tena labda alikunywa siku moja akaletwa na wenzie ameshikiliwa. Mwanamke anaona nikipita mimi nitakutana na watu wataniona huyu ndio yule mke wa huyu, si aliyeangukaga huyu mlevi, huyu mke wake ndo kaongozana naye. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu alifanya yeye viliisha, lakini ile ubinadamu wa aibu kwa mke wake bado upo. Kwa hiyo ndio maana hivyo ameshindwa kuongozana naye. Au mwanamke na yeye ana mambo yake nje, kwa hiyo anaona hawezi kuongozana naye huyu, wapenzi wake watamuona. Yaani hapo vitu viko vice versa. Kwa hiyo kwa sababu mwanaume aliuliza, nimemwambia aanze yeye kujichunguza, yuko sawa, hajawahi kujikwaa.
Yes. Labda yeye kuna sehemu alijikwaa.
Sasa akipata jibu hapo, afu ndo atarudi upande wa pili ukamwangalia na mwenzie. Lakini kwanza aanze kuangalia kama yeye kajikwaa.
Asante sana shangazi kwa siku ya leo, nadhani imetosha, lakini sio mwisho. Unaweza kuendelea kusoma maswali mengine hapo katika gazeti la Mwananchi, ukilipata leo unaweza kuendelea kusoma. Tukutane tena Jumapili ijayo hapa hapa nikiwa na Anti Betty.